Okay. Kwa kweli saratani inazidi kuongezeka mwaka kwa mwaka nchini yetu Tanzania. Saratani top 5 tano zinazoongezeka Tanzania ni saratani ya shingo la kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti, saratani ya ngozi inayoitwa Kaposi sarcoma na ya mwisho ya tano saratani ya matumbo. Hizo ndio zinaongoza Tanzania. Saratani ya baba inayotupa shida na inayoongeza nchini Tanzania ni saratani ya tezi dume. Kwa kawaida ama tukiona kabla ya miaka 10 ilikuwa inasema kwamba saratani ya tezi dume ni saratani ya watu wazee, lakini tunaona kwamba saratani hii sio lazima mtu afikishe miaka 75 ama 65. Saratani hii inaweza kuwa kuathiri hata ukiwa kwenye una umri wa 40 na 50. Ni muhimu sana kwamba ujue historia ya familia yako. Kama familia yako ina historia ya saratani, kama baba ama ndugu kwenye familia ya kulingana blood related, chances zako za kupata saratani ya tezi dume inaongezeka, na hiyo yenyewe inakuambia kwamba sasa ni muda wa kujitolea na kwenda hospitalini kwa uchunguzi ya hiyo saratani. Mimi mwenyewe ni binafsi nimeona mdogo alikuwa mwaka 50. Sasa ningependa kuambia kwamba saratani ya tezi dume inaongezeka pole pole, inachukua muda kwa kukua. Ina maana huyo mtu niliyomwona 50 aliyokuja na hiyo saratani tayari alifika kwenye lengo la nne, ama hiyo saratani ilishakuwa imesambaa. Sasa kama angejitolea mapema, kwa ajili hizi saratani hazitoi dalili mwanzoni, labda ingewezekana tungegundua akiwa amekuwa wa mwaka 45 ama 40. Kwa medical profession inaitwa digital rectal examination. Hiyo ni test aina moja madaktari bingwa wanafanya, wanaingiza kidole kwenye rectum na wanaweza kuihisi ama kupalpate tezi dume kwa ndani. Inaweza kutuonyesha ama tunaweza kufeel size yake, structure yake, kwamba imeshikiliwa kwenye structure yeyote ama inatoa damu, na ni investigation muhimu sana kufanyiwa kwenye uchaguzi wa saratani ya tezi dume. Wanaume hawapendi kufanya hiyo uchaguzi kwa ajili inakuwa uncomfortable, inakuwa ina maumivu kidogo na kuna stigma pia kwamba hamna kitu chochote kinatakiwa kiingizwe humo ndani. Lakini tunatakiwa tuone kitu kimoja binafsi kwamba tufanye ile kipimo ama tusifanye ile kipimo. Naona tukifanya ile kipimo inatoa medical benefits zaidi rather than tusipofanya ile kipimo. Kuna hiyo njia, lakini kuna njia nyingine pia ya kuijua, na hiyo ni kwa blood test, test ya damu inayoitwa PSA, prostate specific antigen. Inaangalia levels za hiyo PSA na ikiwa imekuwa lengo la juu inaweza kutuambia kwamba ni tunaangalia kwamba inawezekana kuwa saratani, lakini ni muhimu sana kujua kwamba PSA inaweza kuongezeka kwenye infection ya tezi dume ama baada ya ile test ya finger ama baada ya usual ama normal ejaculation. Pia PSA inaweza kuongezeka hata kwenye hata tezi dume kwa watu wazee ikiongezeka pia PSA, kuongezeka cha kawaida pia PSA inaongezeka. So haimani pia hata PSA ikiwa ya juu kwamba una saratani for sure. Test moja confirmatory kwamba una saratani ya tezi dume ama saratani yoyote duniani ni kipimo cha nyama tunayoitwa biopsy. Well, hatuwezi kuenda kutoa nyama kwa kila mtu kwenye prostate kujua kwamba hiyo ni saratani. Tuna steps tunafanya ndio tunafika kwenye ile kipimo cha nyama. So tunaanza na DRE, finger exam, tunafanya prostate.
Kwa hiyo finger exam ni lazima.
Ni muhimu sana kuifanya. Kuna wengine hawataki kufanya, lakini kwa binafsi wa daktari ni muhimu sana tukaifanye ili tuweze kujua vipi iko kwa ndani. Zungumzia kwenye Dawa za nguvu kwa wanaume wanatumia hizo dawa ili wapate nguvu, lakini kwa madhara ninapata kwenye sehemu ya saratani ni expectations wakienda nyumbani kwa ajili wanahitaji obviously mama awepo, sawa. Na kwa expectations pia ya wamama wanajitolea kutumia dawa wanazoingiza ndani za kienyeji ama vitu zinazopatikana hazina zile ingredients ama hatujui kimetengenezwaje, zinaingizwa ndani zinawapa madhara kama infection, Infection hayaponi ama mabadiliko ya ngozi na inaweza kusababisha unapata saratani. So changamoto sio kwamba ni wanaume tu, lakini inachangia kwenye afya ya wanawake pia.
Kivipi?
Because wakitumia ile wana expectations kwa wamama, na kwa wamama wakitumia zile dawa wanapata zile madhara pia. So kama ni round and round, tunaenda kwenye duara. Yeah.
Sawa, tunakushukuru daktari.
Asante.